Malori zaidi ya 50 yawekwa ndani baada ya kugundulika kusafirisha madini bila kibali. Virusi vya korona wakina mama walioambukizwa wanaweza kunyonyesha, ilisema WHO. Google kununua hisa katika kampuni ya usalama ya ADT. Habari za kutwa watazamaji wetu popote pale mlipo, hii ni taarifa habari kwa lugha ya Kiswahili kutoka hapa Galaxy TV Afrika Kusini. Jina langu ni Rukia Jumbe, karibuni. Noma Gigaba, mke wa waziri wa zamani wa baraza wa mawaziri Malusi Gigaba, ameshtakiwa kwa uharibifu mbaya wa mali ya crimen injuria, lakini kwa mujibu wa kurugenzi ya uchunguzi wa uhalifu wa Afrika Kusini Hawks, kuna ukweli zaidi kuliko kesi hiyo. Gigaba akiungwa mkono na timu ya wataalamu wa sheria iliyojitokeza kifupi mbele ya mahakama ya hakimu mkazi ya Hatfield huko Pretoria Jumatatu asubuhi. Wakili wa kiongozi wa Gigaba Victor Nkwaso alilani kukamata kwa mtu huyo mwenye umri wa miaka 40. Ijumaa na akaamua kutafuta malipo ya kifungo chake, na Nkwaso alisema kuwa mashtaka hayo machache hayakufanya kukamatwa na kukaa mara moja katika kituo cha polisi cha Brooklyn. Wakati Gigaba na timu yake ya kisheria wameongeza bendera nyekundu pande zote kuhusika na Hawks na kesi hiyo, kitendo cha kupambana na uhalifu wa wasomi mashuhuri zaidi kwa kutenganisha ufisadi kuliko kutatua migogoro ya nyumbani. Imetetea jukumu lake katika upelelezi juu ya uso wa mashtaka yaliyowekwa dhidi ya Noma Gigaba yanayotokana na tukio lilohusisha uharibifu wa gari la kifahari ambalo ni rafiki ya mumewe mnamo Julai. Video ilionyesha kiwango cha uharibifu uliosababishwa na Mercedes-Benz G Wagon ilifanya mawimbi kwenye vyombo vya habari vya kijamii. Inadaiwa kwamba Gigaba aliharibu gari na kusababisha uharibifu zaidi ya thamani ya randi 100,000. Tupate taarifa zaidi.
Noma Gigaba was under emotional strain after she spent the night in a cell away from her children after her dramatic arrest by the Hawks over the weekend, okay? So this is according to her lawyer. So the mother of two has since regrouped and has hired a high-level defense team, including advocate Dali Mpofu, who will represent her in court on charges of malicious damage to property and crimen injuria. I hope I'm spelling that okay, but it's crimen injuria. So her lawyer is the one who spoke to the media outside the magistrate court in Hatfield, Pretoria on Monday after Noma Gigaba made her brief appearance. So her lawyer says she was coughing a lot on Saturday, but she is in good health. So Noma Gigaba spent Friday night in the holding cells after being arrested in the presence of her husband Malusi Gigaba at their home in upmarket suburb of Waterkloof. So she was released on bail of 5,000 rands on Saturday. So basically, guys, she only spent like one night in the holding cells.
Urafiki kati ya Nigeria na Uchina kuhusu mikopo inayopatikana kutoka mwisho wa kufadhili miradi na miundombinu ya Nigeria hafla ikawa jambo la kuingilia kati sheria na uchunguzi wa umma wiki iliyopita. Wakati baraza la wawakilishi lilimwita waziri wa usafirishaji, waziri wa fedha, bajeti na mipango ya kitaifa na waziri wa uchumi na uchumi wa digital kijitokeza mbele ya mnamo Agosti 17. Mawaziri hao wanategemewa kueleza vifungu fulani katika makubaliano yaliyosainiwa katika Nigeria na benki ya Export Import ya China kuhusu mkopo wa dola milioni 4 kwa taifa la nchi hiyo. Teknolojia ya habari na mawasiliano ICT ya mradi wa sehemu ya pili ya miundombinu. Makubaliano hayo yalitiwa saini mnamo Septemba 2018 na Wizara ya Fedha kwa niaba ya Nigeria. Wanasheria wa Nigeria wameinua nyusi ya kifungu hicho ambacho huondoa kinga ya uhuru wa Nigeria ikiwa itateta kwa mpango wake wa ulipaji. Kifungu cha ubishani ni kifungu cha 8(1) ambayo kinatoa mwingiliano kwamba akopaye kwa hivyo huondoa kinga yoyote kwa sababu ya uhuru au vinginevyo mwenyewe au mali yake. Kuhusiana na kesi yoyote ya usuluhishi kwa kufuata kifungu cha 8(5) na utekelezaji wa tuzo yoyote suluhisho kwa hiyo, isipokuwa mali za jeshi na mali ya kidemokrasia. Hii imekuwa ikitafsiriwa kumaanisha kwamba Nigeria iko katika hatari ya kupoteza uhuru wake kwa China. Chama cha upinzani cha People's Democratic Party kimekamata kwa kutenga kwamba kuthibitisha kwa sababu kimekuwa kikihoji kwamba ujumbe wa chama tawala All Progressive Congress imekuwa siku zote kukopesha rehani ya Nigeria. Mgombea urais wa PDP katika uchaguzi mkuu wa 2019 Alhaji Atiku Abubakar haraka aliongezea kwamba Nigeria inakabiliwa na hatari ya kukumbatia hatima ya Zambia kuhusu mikopo ya Wachina. Tupate taarifa zaidi.
Mr. Speaker, my matter of urgent public importance is on the need to review and renegotiate China-Nigeria loans agreement. Mr. Speaker, just like you have advised, I believe our colleagues will read this from the other paper. By the time we are done, I'll start the first page and the last page. Note that whereas there is widespread global concern about the fraudulent, irregular, and underhand characteristics of Chinese loans contracts with African states, which has resulted to a new form of economic colonization forged by China, there is an urgent need to subject all subsisting Nigeria-China contractual loan agreement to forensic fiscal scrutiny and review. Aware that records from Nigeria Debt Management Office reveal that Nigeria has obtained so far 17 loans from China, which the servicing will last in 2038, with the first one getting matured by the year 2018. We are aware that China loans are black market loans. They are one-chance loans, and there's need for this House and the government of Nigeria to sit tight so that we can take care of our future and the future of our children. Worried by the startling revelation as published in an online article by Mama Ekeruche in Star Business Economy of 26, 2018, that Chinese companies generate their highest revenue from Nigeria. Between 2000 and 2016, these companies have earned 34.2 billion from implementing projects in Nigeria, some of which are tied to loan agreements. On employment, there are about 64,500 Chinese workers that are employed locally. Thus, we are losing on all fronts. Resolved that since the National Assembly has been put in the dark how most of these Chinese loans were collected and utilized, yet we appropriate a high-powered investigation committee.
Mkuu wa shirika hilo Tedros Adhanom alisema faida za unyonyeshaji zinaonyesha hatari. Ukiongeza kwenye mkutano na waandishi wa habari, kiongozi huyo pia alionya kuwa licha ya matumaini makubwa juu ya chanjo hiyo, hakuna dhamana kwamba chanjo hiyo itapatikana. Bwana Tedros badala yake amewataka walimwengu kufuata kanuni za kukomesha kunawa mikono na vikuku, akisema ifanye yote. Kuna zaidi ya wagonjwa milioni 18 wa korona waliothibitishwa. Idadi ya vifo kutoka kwa virusi hivi sasa ni 68,000 na 9,000. Endelea kunyonyesha. Wakizungumza katika makao makuu ya Geneva, mkuu huyo wa WHO alisema kuwa utafutaji wa chanjo hiyo unaendelea. Chanjo kadhaa kwa sasa ziko katika awamu ya tatu ya kupima na tunatumia kupata chanjo kadhaa ambazo zinaweza kusaidia kuzuia maambukizi zaidi ya walakini hakuna dhamana ya chanjo hadi sasa, inaweza kuwa haiwezekani, Bwana Tedros alionya. Hivi sasa kuzuia ufunguo wa kudhibiti magonjwa kupitia upimaji, kuwatenga na kuwatibu wagonjwa, kufuata na kuwatenga wale walio karibu nao. Wakati huo huo, awamu ya kwanza uchunguzi wa huu kuhusu chanjo mlipuko nchini China umekamilika, alisema. Wataalamu wa magonjwa ya kuambukiza wanaamini kuwa virusi hivyo vilitoka kwa wanyama na kuingia kwa wanadamu, na macho yote yalikuwa kwenye soko moja lililoko katika mji wa China wa Wuhan, ambapo kuzuka kulianza. Kundi moja lililochunguza chanzo limekamilisha uchunguzi wake na litafuatwa na kundi kubwa la kimataifa pamoja na wataalamu wa China. Haijulikani kwa wakati huu ni nini atachukua akifanya baada ya kuacha kazi hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Currently, the CDC and World Health Organizations are recommending that women can breastfeed, even if they have COVID-19 infection. Some early studies that have tested breast milk have not found presence of the virus in the breast milk, which is promising initial data.
Okay. Sure.
And we know that there's so many health benefits, including immune benefits for newborns and babies who get fed with breast milk. So based on the information we have currently, we think the benefits of breast milk outweigh any theoretical risk of transmission. Risk of transmission, though, is higher when you're in close contact. And obviously breastfeeding means mom and baby will be in very close contact. And so there are certainly things that can be done to reduce risks of transmission if the mom is infected, including making sure to wash your hands well before and after breastfeeding and wearing a mask if you are symptomatic while breastfeeding. Other options are if you want to express breast milk and have a A caregiver who's well feed that to the baby. That is another way that you could reduce the risk of close contact while still providing the benefits of breast milk to the newborn.
So breast is still best as it comes to feeding the baby.
Yes, yeah.
Okay.
Google imetangaza kushirikiana kwa muda mrefu na kampuni ya usalama ya ADT kuunda suti ya matoleo ya usalama wa nyumbani. Kama sehemu ya mpango huo, Google itawekeza dola 450 milioni kupata umiliki wa 6.6%, wakati wa kila kampuni itatoa dola milioni 150 kwa uuzaji na ushirikiano. Maendeleo ya bidhaa, teknolojia na mafunzo ya wafanyakazi, ushirikiano wa jozi zaidi ya wataalamu wa ADT zaidi ya 20,000 pamoja na vifaa vya Google nyumbani. Teknolojia ya utengenezaji na stori ya teknolojia ya wima, kampuni hizo zilisema. ADT ilisema kwamba inatarajia kutoa vifaa fulani vya Google kwa wateja wake kuanzia mwaka huu na kupanua ujumuishaji mnamo 2021. Ushirikiano utajumuisha vifaa vya huduma za Google na DIY na ADT na kitaalamu suluhisho za usalama wa nyumbani. Iliboresha tasnia ya usalama wa kibiashara ndogo wa kampuni hizo zilisema. Suluhisho la usalama la kaya ya ADT jumlisha la Google linatarajiwa kuendeleza matoleo ya nyumbani na kuvutia watumiaji wapya wanaotafuta teknolojia ya kulipia huduma ya nyumbani ya kumaliza mwisho na usalama salama. Tupate taarifa zaidi.
ADT investors got a touch of Google's halo effect Monday. Shares of the home security firm nearly doubled in early trading after it said it's selling a 6.6% stake in itself to Google for $450 million. Each company agreed to commit an additional $150 million for co-marketing, product development, technology, and employee training. They're aiming to create the next generation of smart home security offerings. ADT says the partnership will combine Google's popular devices like Google Home Mini and Nest Thermostat with its own team of over 20,000 professionals offering installation services and monitoring. ADT says it expects to offer some Google devices to its customers this year and expand the integration next year. Shares of Google parent Alphabet dipped in early trading Monday.
Na sasa mtazamaji wetu, pate mapumziko mafupi kabla kuendelea na habari.
Join me, Mpumi Mpama, on Inside Out on Galaxy. This is a show that helps individuals on how to deal with serious matters from the inside out. This is to help remedy the effects that depression seem to have in our homes, relationships, individuals, and even our communities at large. We will look at some of the devastating effects that depression has on media personalities, prominent people, and our own brothers and sisters. Some of our loved celebrities and musicians having had to go through depression and fought a losing battle. How can this be prevented and minimized? And what causes this? From the inside out.
The day will come when these measures are no longer needed. Until then, however, we must ensure that all our people receive adequate support. We look ahead to a better future. I have faith in the strength and the resilience of ordinary South Africans who have proven time and time again throughout our history that they can rise to any challenge that is presented to our country. We shall recover. We shall overcome.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu na tuendelee na taarifa ya habari. Mafuriko ya joto na mteremko wa matope uliosababishwa na siku za mvua nzito zimeua watu wasiopungua 13 na kuacha wengine 13 wakikosekana Korea Kusini. Kulingana na maafisa, zaidi ya watu 1000 pia walilazimishwa kutoka kwa nyumba zao katika mji mkuu wa Seoul na majimbo jirani, makao makuu ya janga la usumbufu na usalama, ilisema Jumanne. Kuonya hali mbaya ya hewa katika siku zijazo. 6 kati ya wahisiwa 13 walikufa baada ya kuzika na ardhi makazi ya muda kwenye eneo la kufanyia kazi milima katika mkoa wa Gyeonggi. Waliokosekana 13 ni pamoja na mtu wa miaka 60 ambaye lori lake liliteketezwa na mafuriko katika jimbo la Chungcheong Kaskazini, shirikisho liliripoti. Mafuriko yamejaa zaidi ya hekta 5751 za shamba ardhi na mafuriko sehemu kubwa za barabara kuu na madaraja huko Seoul. Yonhap alisema, na kulisababisha serikali kuhamasisha maafisa zaidi ya 25,000 wa polisi na kujitolea kushughulikia uharibifu huo. Viongozi wa hali ya hewa walikuwa takriban kati ya milimita 50 ya 100 ya mvua kwa Jumanne. Mambo ya ndani ya Korea Kusini ni ya milima sana, na tangu mwisho wa mwaka wiki tumekuwa na mvua hii kubwa ambayo imekuwa ikisababisha mafuriko na matelezi ya matope, alisema. Inasikitisha, baadhi ya watu wamekufa ambao bado wamekosekana, wamekamatwa kwenye baadhi ya matope. Ukweli kwamba tuna Typhoon Hagupit inafanya kazi kupitia China. Itabadilishwa kwa kiwango cha chini dhoruba ya kitropiki, lakini bado inalisha unyevu ndani ya mfumo huu wa hali ya hewa ambao kwa ukaidi unabadilika katika peninsula ya Korea. Tupate taarifa zaidi.
5.5 meters, then people are not allowed to walk across the bridge. And if it's over 6.2 meters, then no cars are allowed. The use of this bridge has been restricted since Sunday at 6 p.m., now almost 24 hours ago. In other parts of Seoul, the Dongbu Expressway and some parts of the Olympic Bridge have also been closed. The interchange roads in Banpo and Jamwon, Sinjamwon and Oksu are closed as well. And just south of the capital region, Chungcheongbuk-do province saw landslides and flooding overnight and still seeing heavy rain in some regions, almost 30 to 80 millimeters per hour. Gangwon-do province has also seen over 300 millimeters of rain for each of the past 3 days, and that's expected to continue until tomorrow. The province has issued a landslide warning at the level of caution, which is the second highest level. These areas in Seoul are expected to see heavy rain for the rest of the day, up to around 100 millimeters per hour. That amount of rain makes it hard to see and can flood normally safe urban areas, so take extra caution when going outdoors.
Ugunduzi wa pili wa Saniniu Laizer uzani wa 6.3 kg Tanzanite inapatikana tu kaskazini mwa Tanzania na hutumiwa kutengeneza mapambo, ni moja ya vitu adimu zaidi duniani. Mtaalamu mmoja wa jiografia anakadiria usambazaji wake unaweza kuwa umekamilika kabisa katika miaka 20 ijayo. Rufaa ya jiwe la thamani iko katika aina yake ya hus pamoja na kijani, nyekundu, zambarau na bluu. Thamani yake imedhimiriwa na rarity, rangi nzuri au wazi, bei ya juu zaidi. Caption ya media Tanzanite inaweza tu kupatikana kaskazini mwa Tanzania. Bwana Laizer aliwataka wachimbaji wenzake wadogo wadogo kufanya kazi na serikali. Alisema kwamba uzoefu wake ni mfano mzuri kuuza serikali inamaanisha hakuna njia za mkato zinaonekana wazi. Alisema katika taarifa yake katika hafla katika mgodi wa kaskazini mwa Mererani. Wachimbaji wa sanaa mara nyingi wanalalamika juu ya malipo ya umiliki wa wamiliki wa mgodi. Waziri wa Madini maelezo Bwana Laizer katika mnada ambapo aliuza miamba miwili ya Tanzanite kwa dola 3.4 milioni baada ya mauzo yake ya Juni, miamba miwili yenye uzito wa 9 kilogram. Bwana Laizer, baba watoto zaidi ya 30. Tupate taarifa zaidi.
Uaminifu mkubwa wa Tanzanite. Tumefuatilia maelekezo haya yote yametoka kutokana na uongozi wa serikali kutueleza kwamba mfanye vizuri ili mfanikiwe katika sekta ya madini. Madini haya yapo na tupo pamoja na serikali. Nawaambia ndugu zangu wachimbaji wadogo, tuwe vizuri na serikali. Leo mnaona haya matukio yaliyotokea, kila mtu anayatamani kwa sababu ni mazuri, lakini utendaji inatakiwa uwepo.
Watu wawe wazalendo kama tulivyoonyesha uzalendo. Tunaomba wachimbaji wadogo wote tuzingatie hili, kwa sababu tukienda na utaratibu huu tutafika kwenye malengo na Tanzania tutaonekana kwamba sisi ni watu wazuri sana. Na pia sisi tumeridhika na ya serikali kwa sababu haina longolongo na ni kitu ambacho hakina dhuluma yoyote. Inachofanywa iko kwenye utaratibu wa serikali, na yani ni soko la mwisho lenye kuonekana kwenye maandishi ambayo yamepangiliwa. Kwa hiyo hao wanaoongea kwamba madini yanadanganywa, hawa ni watu ambao ni wapotevu, wanataka kutuibia, lakini hamna namna, kwa sababu tuna utaratibu na tuna uongozi ambao wanatupa.
Malori zaidi ya 50 ya kusafirisha marumaru na chokaa kutoka wilaya ya Moroto kaskazini mashariki mwa Uganda yameweka kwa tuhuma za kusafirisha madini bila leseni halali. Operesheni hiyo ilianza Jumatatu iligusa madereva wengi kusafirisha chokaa kutoka Kosiroi wilayani Moroto hadi kiwanda cha Toronto Cement Limited mashariki mwa Uganda. Operesheni hiyo iliongozwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Moroto SSP Gerard Tushime pia ilisababisha kukamatwa kwa alama za madereva. Alisema malori yatafanuliwa kwa hali mbaya Tororo saruji itambatana na leseni na sera za ushuru na kanuni za madini kama zilivyowekwa na serikali. Tushime alisema shughuli hizo zitaendelea hadi itakapofika katika sekta ya madini kusini ambapo soko la weusi malongo wa zabuni. Aliongeza kuwa serikali inapoteza mabilioni ya shilingi kwa sababu ya shughuli mbaya katika sekta ya madini. Tushime alionya kuwa madereva watashikiliwa na wanakabiliwa na mashtaka kusafirisha madini kinyume cha sheria, kinyume cha masharti ya sheria ya madini. Kulingana na kitendo hicho, hakuna mtu anayeruhusiwa kusindika, kuyeyusha, kusafisha, kupanga, kukata, mlipuko wa kupukutisha, kuhifadhi na kusafirisha au kuuza madini au vinginevyo kushughulikia au kukimiliki idadi kubwa kibiashara bila leseni itayotolewa na waziri. Tupate taarifa zaidi. Wiki za mitindo zilifutwa ulimwenguni kuliko msimu uliopita ili kupunguza kuenea kwa ugonjwa wa korona. Lakini Hanifa Mvuemba, mwanzilishi wa lebo ya moja kwa moja ya wahalaji Hanifa, hakuacha ugonjwa huo umzuie kufunua mkusanyiko wake hivi karibuni. Ulichochewa na nchi yake Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mnamo Mei 2020. Mkazi wa Maryland alishikilia onyesho la kwanza la mtindo wa kidunia ambapo ilitiririka kwenye Instagram Live hadi robo ya wafuasi wa Hanifa milioni. Nguo zilionekana katika 3D dhidi ya eneo la nyuma nyeusi lilovaliwa na avatars wasionekana wakitoka kwenye barabara kuu kama gwaride la vizuka. Ilikuwa ni ajabu na mazuri ya kusumbua ambayo alipata umakini ulimwenguni na mitindo na ikatoa mipangilio zaidi ya 2000 kutoka kwa wateja. Teknolojia itaendelea mbele au bila sisi, Mvemba anasema, akielezea kuwa uvumbuzi umemsaidia kupiti walinda lango wa uanzilishi wa mitindo. Hivi majuzi nimeuliza timu yangu kwani nini tunatakiwa kuthibitisha kutoka kwa tasnia ya mitindo. Tumeweza kufanikiwa sana katika kipindi cha miaka 8 iliyopita na tumekuwa watazamaji waaminifu na wanawake weusi. Wanawake wa jamii nyingine tumeweza kufanikisha hayo yote bila wao. Hanifa alizalisha mapato ya dola milioni 1 mnamo 2019 na Mvuemba hivi sasa anapanga kufungua duka lake la kwanza la matofali chokaa huko Baltimore. Tunaendelea na taarifa habari. Kabla ya kukamilisha taarifa ya habari, huu hapa tena ni muktasari wake. Malori zaidi ya 50 yamewekwa ndani baada ya kugundulika kusafirisha madini bila kibali. Virusi vya korona, kina mama walioambukizwa wanaweza kunyonyesha, ilisema WHO. Google kununua hisa katika kampuni ya usalama ya ADT. Na kufikia hapa ndo mwisho wa taarifa hizi za habari. Tuungane tena kesho muda na wakati kama huu. Asanteni na jioni njema.